Nao wakiisha kuonywa katika ndoto wasirudi kwa Herode, wakarudi kwenda katika nchi yao kwa njia nyingine.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hawa sasa sio wachungaji, hawa ni mamajusi, sio wajusi. Bwana Yesu asifiwe. Mamajusi, the wise men. Bwana Yesu apewe sifa. Wameonywa, wakaambiwa wasirudi kwa Herode. Kwa sababu gani? Herode alikuwa na njama mbaya dhidi ya Alfa na Omega. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Yaani wewe kubarikiwa, wewe kuinuliwa, wewe kuona utukufu wa Mungu, lazima Alfa na Omega atumane neno lake la kukusaidia. Huwa si rahisi. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa tunapata kuona kwamba hawa ni wale mamajusi ambao walikuwa wameona nyota ya Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo wao walikuwa wameenda kwa sababu ya zao, walikuwa ni watu wanaosoma nyota, walikuwa ni watu ambao wanaweza wakasoma mafumbo ya juu ya mbingu. Wakaiona nyota na ikawaambia bila shaka ni ya mfalme. So wakaamua waende waiangalie nyota ile ya mfalme. Jina la Bwana likapewe sifa. Haleluya. Lakini walipofika wakaonywa, wakaambiwa msirudi kwa Herode, maana Herode aliwaambia nataka mwende muniangalilie hii nyota ya huyu mfalme iko wapi, ili niende nimsujudie. Wewe wafikiria adui anakuja kwa njia ya mapanga ili niende nimsuju? Haleluya.
Amen.
Wewe wafikiria adui anakuja kwa njia ya makasiriko? Anakuja kwa uso wa dhahabu. Amen.
Amen.
Anakuja kwa uso wa dhahabu. Jina la Bwana likapewe sifa. Lakini tunafaa tujue kwamba Alfa na Omega kama ndiye mwanzo wa chanzo chako, lazima akufanyie mlango wa kutoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima akutetee katika mapito magumu.
Amen.
Lazima akutenganishe na watu wabaya.
Amen.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba ukanikumbuke, ukanitenganishe na watu wabaya
Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba ukanikumbuke, ukanitenganishe na watu wabaya Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba ukanitenganishe na nira mbaya katika jina la Yesu.
Baba, ninakuomba ukanitenganishe na nira mbaya Katika jina la Yesu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wowote,
Wakati
wakati wowote
wowote
ambao nira mbaya itainuka
ambao nira mbaya itainuka dhidi ya nafsi yangu, dhidi ya roho yangu, dhidi ya mwili wangu,
dhidi ya nafsi yangu, dhidi ya roho yangu, dhidi ya mwili wangu, naomba Roho Mtakatifu kupitia dhamira yangu ukanifunulie jambo la siku ijayo, ukanifunulie dakika hii.
naomba Roho Mtakatifu kupitia dhamira yangu ukanifunulie jambo la siku ijayo, Ukanifunulie dakika hii.
Jambo la miaka 10 ijayo
Jambo la miaka 10 ijayo Ukalifunue majira haya.
ukalifunue majira haya. Ndio maana ilikuwa rahisi kwa Yusufu aliyefungwa kumwambia mfalme miaka 7 ijayo itakuwa ni ya mazao. Haleluya. Na miaka mingine 7 baada ya hiyo ya mazao itakuwa ni ya ukame. Ni kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa anatembea na Alfa na Omega.
Amen.
Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tunatembea na Alfa na Omega, majira yako mikononi mwetu.
Amen.
Haleluya.